Kwa jina naitwa Fatma Omar Bahoza, natokea kijiji cha Bantu, kitongoji cha Makondeko, kata ya Mapatano, wilaya ya Mkinga. Nimeanza ufugaji wa mbuzi mwezi wa 12 tarehe 24 ya mwezi wa 12 2022. Nimeanza na mbuzi 6 na mpaka dakika hii nina mbuzi wasiopungua 30. Nafuga mbuzi na ng'ombe. Ng'ombe nimeanza na ng'ombe 4 na mpaka dakika hii na ng'ombe 10. Ufugaji wangu ndio huu. Taimu ninayoamka mimi ni saa 11. Naingia kwanza kwenye mabanda yangu kuwafagilia kwanza ng'ombe. Safishia ng'ombe, kamaliza majani nimekata tangu jana jioni. Asubuhi saa 12 ninaanza kuwalisha ng'ombe wangu. 12:30 ninawalisha ng'ombe wangu ambao wapo tayari wameshakamuliwa. Nikimaliza hapo narudi kwenye banda la mbuzi. Banda la mbuzi kuanzia saa 2, 2:30 nao majani tayari nishawawekea na nini, naondoka naenda fanya kazi zangu nyingine. Kwa sasa hivi ng'ombe ninaokamua ni ng'ombe 4. Hao wengine bado wana mimba. Katika hao ng'ombe 4, takwimu ninayopata asubuhi, banda hili la huku la kwanza nakamua lita 6 asubuhi mpaka jioni naweza kupata 6.5 mpaka 7. Maanake zinatofautiana, waweza asubuhi kazidi au jioni kazidi. Napata maziwa kwa wingi kutokana na vyakula ninavyowapa. Napolisha yale majani namaliza mchana, lazima niwape pumba. Nachanganya lukina, pumba, mashudu na madini ambayo nachanganya kuwapa ng'ombe wangu mchana. Kwa kutwa ng'ombe wangu nawapa chakula mara hizi ni pumba mara 3, asubuhi, mchana, jioni. Kwenye upande wa malisho nimeamua kupanda majani ili niepukane na mzozo na majirani wenye mashamba. Na wakati ya majani mbuzi wangu na ng'ombe nikawaweka bandani wanakula. Mbuzi wangu sio wa kuzururika wala wa kuhangaika, ni wako bandani. Mbuzi ng'ombe wote wako bandani, hawaendi kwenye mashamba ya watu. Kwanza kabisa namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutuletea afisa mifugo vijijini ambao tukiwa na tatizo lolote tunawapigia simu wanakuja na kutupa ushauri, na kama kuna tiba zinazotaka kutibiwa dawa wanatuambia ni dawa gani tunakwenda kununua na wanakuja tutibia. Tunasema alhamdulillah kwa hili jambo la kumshukuru Mungu si haba. Mitano tena Mama Samia. Kwa sasa hivi mifugo japo kwa nilionayo bado nafsi yangu inatamani niwe na zaidi ya hivi, nizidi kuendelea ili tukutane Nane Nane Morogoro kwa uwezo wa Allah. Kusema kweli kwa ufugaji nashukuru alhamdulillah, nimenufaika mpaka dakika hii, nimenunua kiwanja na nimeshaanza ujenzi. Nashukuru kwa ufugaji, naendelea alhamdulillah, na nasaidia percent kidogo kwa mjukuu zaidi baba zao ndo watatoa, lakini na mimi kidogo changamoto yangu na mimi nawasaidia watoto. Nashukuru.